Nilikuwa nazungumzia, nataka ku summarize dalili za mtu aliyeangushwa na kiburi. Nilikuwa nataka kupitia tena hapa mambo kadhaa kuhusiana na dalili za mtu aliyeangushwa na kiburi. Ulikuwa na testimony? Ah, okay. So, bwana nilimiss hiyo testimony. Okay. Nilisikia kama ulikuwa na testimony. Na ulishatoa wakati nilikuwa sipo. Ah, next week. Okay, sawa. Next week. Yeah. Wala ambao mjui next week, yani wiki ijayo. Tutafika tu. Testimony maana yake ushuhuda. Testimony. Sije kwa testi za kule darasani za mitihani ya ushuhuda. Testimony. Tuseme testimony. Testimony. Okay. Dalili za mtu aliyeangushwa na kiburi. Nilisema ya kwamba kiburi cha mtu kitamshusha, bali mwenye roho ya unyenyekevu ataheshimiwa. Nilianza kwa kusema hivyo. Naomba unisikilize kwa makini. Acha kuchukulia kirahisi jambo hili. Mungu anataka kupeleke mahali. Mungu anataka kuvushe. Tuko pamoja? Chukulia seriously. Wageni mtatusalimia tu baadaye, usiwe na wasiwasi. Sema kiburi cha mtu kitamshusha, bali mwenye roho ya unyenyekevu ataheshimiwa. Kiburi cha mtu kitafanyaje? Kitamshusha, bali mwenye roho ya unyenyekevu ataheshimiwa. Kwenye Mithali 29:23 anasema, kijapo kiburi ndipo ijapo aibu, bali hekima hukaa na wanyenyekevu. Package ya kiburi imebeba furushi la aibu, lakini kwenye package ya unyenyekevu pamebebwa heshima. Naomba unisikilize, ninafundisha masomo ya uongozi hapa na Mungu anakwenda kuwainua katika nafasi mbalimbali. Tuko pamoja? Wengine mtachaguliwa hata kuwa wajumbe wa serikali za mitaa huko, Mungu anakuinua. Wengine mtachaguliwa kuwa viongozi katika ngazi fulani. Wengine mtakwenda kupata kazi kwenye mashirika na makampuni. Mko hapa, mshangilie Yesu kwa makofi tafadhali. Mtakwenda kuingia huko. Niko serious, ninarudia hapa, maskini siwataki, na msitokee mlango huu, tokee mlango ule. Watu ambao hamtaki kufanikiwa, mtoke, muondoke. Ninahitaji watu wanaotaka kufanikiwa hapa, kwa sababu Mungu wetu ni Mungu wa kumtoa mtu kiwango kimoja kwenda viwango vingine. Maanake ukikaa hapa bila kufanikiwa, jina la Mungu wangu litatukanwa huko miaka 6, miaka 5, huko vile vile. Sitaki Mungu wangu atukanwe, nataka Mungu wangu atukuzwe na dunia yote. Jina la Bwana libarikiwe. Watu mtakwenda kutolewa kwenye hali ya ukayumba na kupelekwa kwenye hali ya heshima. Mko hapa, mko hapa, na wengine hata viwango vya elimu yenu ya darasani, kwa kweli CV zenu yaani hata ungeomba ungeona aibu kuipeleka. Pamoja na hiyo lakini, Mungu atakupeleka mwenyewe kwa CV yake ya mbinguni. Kuna wengine hata vyeti hamna kabisa, utapeleka tu cheti cha ubatizo utapata hiyo nafasi. Kama huna, waje ofisini nikupatie. Wengine hawana hata cha la saba, hawana. Utapeleka hata cha ubatizo, utaipata hiyo nafasi, kwa sababu Mungu ameamuru kwamba wewe uingie hapo. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo basi, maana yangu ni nini? Ni kwamba Mungu anahitaji upate hekima.
Ili akuheshimishe. Heshima haipatikani supermarket. Heshima haipatikani dukani. Heshima haipatikani mahali ambapo unaweza kufikiri kwamba naweza nikaipata wapi. Heshima inapatikana pale tu unapopambana kupata nini? Hekima. Yaani ni kwamba unakuwa mahali ambapo, asante mwanangu, pigieni makofi jamani, asante. Nina mashaka ninyi ambao mpigi makofi. Najaribu kupata hisia kwa mbali kama mnipendi, sinipigie. Jina la Bwana litukuzwe. Yaani ni kwamba unakuwa mahali ambapo husikii kiu, husikii shauku ya kumtafuta Mungu, husikii tena. Kiburi kinapokupiga chini, hamu ya kutafuta Mungu haipo, shauku ya kutafuta uso wa Bwana haipo, hamu ya ibada haipo, hamu ya kuomba haipo, hamu ya kusoma neno haipo. Hakuna shauku ya kujihusisha na jambo linalohusiana na Mungu. Kila kitu kinachohusu Mungu kwako ni mzigo mzito. Ujue kiburi kimekushusha. Unajaribu kunyanyuka ujikongoje, ni kama kuna jiwe zito linakukandamiza. Kiburi kimekushusha. Nakupa dalili hizi. Kama unapitia hapo, changamka, bado na nafasi. Mungu ni mwema. Jina la Bwana litukuzwe. Jina la Bwana litukuzwe. Wewe ambaye hupiti hapo, chukua tahadhari kule mbele ya safari. Mungu anakutoa kwenye kundi, anakutoa mahali fulani, anakuweka sehemu nyingine. Kwa hiyo mahali, kwa lugha nyingine, anakutoa kwenye uwepo wake. Maisha ya mtu wa Mungu ni raha mstarehe katika uwepo wa Mungu tu, mtu asikudanganye. Nje ya uwepo wa Mungu hakuna maisha mabaya kama kuishi nje ya uwepo wa Mungu. Ni sawa na kuendesha baiskeli ambayo haina upepo matairi yake, au kuendesha tingatinga kwenye lami. Inafurahiaga kwenye vichaka hapo, kwenye vichaka, kwenye matope humo na nini, litakuwa na mbwembwe zote, liingie kwenye lami sasa inabidi libebwe. Inabidi libebwe. Lakini nataka nikutie moyo ya kwamba Mungu yupo kazini. Nahitaji tu kwamba unyenyekee, jifunze kujidhiri, jivike unyenyekevu. Bwana atakuinua, Bwana atakualika kwenye uwepo wake. Utasikia hali ya kuomba, utasikia kusoma neno, utasikia kumtafuta Bwana, utasikia kusemezana naye, utasikia moyo wa shukrani ndani yako, utasikia kumsifu yeye, utasikia kumtukuza yeye, utasikia kuimba tenzi, utasikia vizuri, utasikia raha nafsini mwako, utasikia kugangwa, utasikia uponyaji unatembea, utasikia unainuka unakwenda, hata kama ni taratibu, lakini unaenda, hata kama ni kwa maumivu, lakini unaenda. Ni rahani mwa Bwana. Haleluya! Katika uwepo wa Bwana, katika uwepo wa Bwana, katika uwepo wa Bwana, katika uwepo wa Bwana. Musa akasema, Bwana, pamoja na kuturuhusu kuondoka, uso wako usipoenda nasi hatutoki, hatutoki. Atanielewa tu yule ambaye yupo kwenye uwepo wa Bwana. Kama uko nje ni ngumu pia kuidaka hii, lakini nahitaji Bwana kurejeshe katika uwepo wake. Jina la Bwana litukuzwe. Haleluya! Bwana upate mwatamio kwenye lile sponge la manyoya ya tai, ujisikie vizuri wakati manyoya yanaota na mabawa yako yanaota. Lakini huyu mtoto wa tai hata anapoanza kuruka kutoka pale, anaamini hata nikianguka mama yangu yupo atanibeba. Anaamini mgongo wa mama Hawezi kuniacha mpaka nitakapoimarika kuruka kwa mabawa yangu. Mungu hatakuacha, Mungu hatakuacha. Hata kama unapitia maumivu, Mungu yuko pamoja nawe. Uwepo wake umekufunika. Hata kama unakanyaga michongoma na miiba, Bwana yuko upande wako. Mimi nakwambia maumivu hayo ni ya muda tu, ni kwa ajili ya kuimarisha mabawa yako. Bwana anakupeleka mahali, Bwana anakupeleka mahali ili upae juu kwa mbawa kama mama yako na baba yako. Lazima, lazima, lazima Bwana akupeleke. Tai anakuwa naamini mgongo wa mama huko, sitaanguka baharini, sitaangukia kwenye miamba, kwa sababu mama yupo. Bwana anatulinda kama tai alindavyo watoto wake. Tena zaidi, haijalishi unaweza ukapitia kwenye maumivu fulani, Baba ni mwaminifu. Nasema Baba ni mwaminifu, nasema Baba ni mwaminifu. Unaweza ukapita kwenye hali ngumu kiasi gani, hakikisha unapita ukiwa katika uwepo wa Mungu. Yaani mtu asikudanganye utengwe na Mungu. Yaani jiepushe na kitu hicho, jiepushe na mazungumzo mabaya yanaharibu tabia njema ambayo itakutenga na Mungu. Jiepushe na marafiki wabaya ambao watakuingizia roho zingine ambayo itasababisha utengwe na Mungu. Jiepushe na matendo mabaya, jiepushe na kila kitu ambacho ni cha kishetani. Ambatana na Mungu, utakuwa tabia, utakuwa chini ya uwepo wake na utakuwa salama katika maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Shangilie Bwana.